Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Juguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Na leo tuko na live and events. So leo tutakuwa tunazungumzia Kangemi basically. Na kuna miondoko ama kuna show ambayo imekuwa ikifanyika leo ambayo ni Ungem Street Festival. Ukiangalia nyuma yangu kuna bana ambayo imeandikwa Ungem Street Festival. So leo tutakuwa tunahojiana na wasanii, msanii ama wasanii ambayo wanafahamika kama
Kwa majina naitwa Stepa 4G, natoka Hungem. Mi ni msanii na rap zote, doba zote.
Kabisa kabisa. Na wa pili,
Mi naitwa kwa majina ni Kalmasheli, mi ni msanii natoka hapa Unge.
Umesema ni msanii. So tunazungumzia usanii wa aina gani? Unajua kuna usanii wa kuchora, kuna usanii wa kudansi, kuna usanii wa kurapu ama wa kuimba. Tunazungumzia aina gani ya mwondoko ya mziki?
Sa music yangu ni usanii ile ya kuimba, ya kurap na rap. I always rap genre zote. Drill, gospel, bongo, every song.
Na tukizungumzia mziki, nyinyi mnafanya mziki wa aina gani?
Most tunafanya vocals, tunapiga vocals like kama Arbantone. Tunafanya bado mi nafanya Afrobeat na bado nafanya hadi gospel kidogo. In general vocal tu, vocal. I'm vocalist ya hivyo hivyo.
So unaweza sema challenge ya mziki Kenya ama kama msanii ni changamoto za aina gani ambayo mnapitia ambayo mngetaka kusaidika ama mngetaka mtu ambaye anatutazama pale aweze kusaidia?
Sa kufungua kwa roho, sio kwa ubaya, nasema tu hivi. Challenge yenye tuko nayo huku kwa wasanii Kangemi, hatuna umoja ile sana. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ndio kitu inatu let down. Unapata watu wa East wote wako na ma platform, lakini si tukiwa na platform huku Kangemi hatupewi chance, unaona? Hiyo ndio kitu inabo tena mtu anaona like hiyo ni discouragement yake, unaona? So next number 2 ni wasanii wajipendi, yani wanataka tu peke yao tu solo. Mtu akimwambia tu collab ndo watu wasonge, wataki mambo za group, wataki mambo za hizo, wataki, wanataka tu wafanye doba solo. Then kitu ingine, mtu akipata platform anataka yeye aende akulie peke yake. Hiyo ndio kitu inatuuza huku kama Westlando. So problem number 3 ni msanii ni kujituma na kupata place anaweza fanya do. Kwanza before upate do, kuna place pena unajituma upate kazi ndo utoe doba kali, doba fiti. Huku Kangemi kwetu hatuna ile studio yenye watu wanaaminingi studio ngori kabisa. Studio zote zinafanana. Unapata kama mzee anatafuta rent juu ya umekuja kurecord doba. Hiyo ndio kitu mimi naweza bonga kwa challenge yetu za Kangemi.
Na mungetaka kwa sababu kuna wageni na we are 100% sure they're going to watch this, eh? Ni nini mungependa wahimize na kufanya kama kipaumbele ya kusaidia wasanii? Na ya pili, a good message to your fellow artist.
Yeah, mi first manze ningeshukuru sana wageni wetu kwa kuja kusimama kwa event yetu, na event hii ndio event mara ya kwanza kwa kufanyika kwa event Kangemi Festival. Hata si wenyewe hatukujua itakuwa hivi na itafika hapa penye iko. Na kitu first watufanyie, at least walete event more than event, at least event zingine zikuwe zenye bado zitafanya hii kitu igrow. Alafu bado watuletee watu kama mapromoters wenye watakuja kuona content yetu, juu tunaweza imba tu kwa street manze, unaimba tu unachoka unaenda home, unabaki hapo, talent yako haiwezi grow. So unaona wakituleta at least mapromoter kama venye wanakuanga huko East wana support wase, watulete pia sisi huku kwa ghetto, watuambie manze mapromoter ndio at least waangalie talent, waneche talent yetu pia to grow. Ndo hii mziki mi tumeimba for more than at least like 7 years for now, but tuna work hard, bado tuna struggle. Unapata huku Kangemi Tunaimba lakini talent ya msee itoki. Unaona, wasanii wanajaa tu, unafika mahali msee ana give up na talent, unapata. Juu ya nini? Hatuna miradi. So hao waheshimiwa wetu, kitu ya kwanza tu watusaidie. Manze venye wanaweza support hawa wasanii wenye at least wanasonga songa. Hata kama ni studio, kuwalipia studio ama like kuwalipia studio ama kuwa brand kidogo. Juu msanii ni kuwa brand. Na ukifanya ngoma, manze watusaidie in part of marketing nini kidogo kidogo tunaona. Watu create platform yenye at least inaweza tusaidia kwa ujumla, unaona. Wanaweza sema acha watoe hawa wasanii wote pamoja, wasimame kama wasanii 15, wasimame as a group wote. Wakishasimama as a group, watoe wimbo ngoma moja kama wasanii watano. Wakishaimba wasanii watano, si kama for example ngoma wameimba wasanii watano na group ni ya wasanii wote full, wanapata wakichanga hata pesa kama 2K 2K 2K, ama watoe hiyo pesa yote. At least hiyo pesa inaweza record ngoma na ifanyie wimbo bado marketing na bado isaidie branding ya wasanii kushinda msanii kujitegemea mmoja peke yake. Na at least wakitufanyia hivyo, ndo mkienda kama group, unaona, mkitoka chini kama group inaweza wasaidia rahisi, bado mkienda juu mko na umoja, mkileta marafiki yenu kwa show, hiyo show hata mkipanga mnaweza kuwa wengi. Sasa hao wakubwa wetu watusaidie tu kidogo tu kutusupport kitalent, talent yetu igrow. Juu manze tuko tu hapa mtaani, tumefanya hii talent for long. Juu msanii ako na life ngumu sana, lakini tungetamani tu manze watupiganie at least watuweke mali kidogo. Event isiishe watutupe hivyo. Waseme juu event imeisha.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
So sababu wanazungumzia promotion, supporting, maybe kuna mtu ama kuna watu ambayo wamefurahia na jambo ambalo mnafanya, tunaweza ambia wanaweza wafikia kwa platform za Facebook, YouTube, wanaweza wafikia na majina, mnafahamikaje kwa mtandao?
So kwa majina hapo kuna challenge kidogo juu tulianza ina group but hiyo group ili disappear. So tuko na aim ingine tena kuianzisha vizuri kama the VIPs. As per now tunafanya channel solo solo. Like mimi niko na channel yangu solo inajiita Stepper G. Stepper G hapo YouTube. Facebook utanipata hapo kama Stepper Driller. Alafu TikTok bado ni Stepper G bado. Hata IG bado. Yeah, hivyo tu.
Awesome, awesome, awesome. Na msanii wa pili kwa mtandao unapatikanaje? Facebook, YouTube, Instagram, unapatikana na jina ya aina gani ama vipi?
Mi nashukuru sana first kwa mafans wangu kusimama na mimi manze. Kijana mwenye ako na ndoto kubwa duniani ni mimi hapa. Na mkiniona manze, mi nataka msupport talent yangu sana nifike mbali. Juu manze niko na dream kubwa na nataka kupiga music manze, at least tupeleke Kenya far. Na hata sana Afrika pia, Afrika iende mbali manze. Tusikue tu the black paka kwa damu, at least pia tufanye vitu zenye zinaweza tujenga zitufikishe hapo juu. Jina kwa majina YouTube channel Kalmar Shelly, Kalma ya Calmar alafu Shelly, hivyo naitwa hivyo Kalmar Shelly. Platform yote YouTube, Facebook, pote kote naitwa hivyo Kalmar Shelly. Manze msupport.
Kabisa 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 kabisa. Kama kawaida unajuanga ni it's all about supporting our artist. Hailingani kama unafanya mziki, ilingani kama unafanya biashara, ilingani unafanya biashara aina gani, kwa sababu sisi sote tunatoshana na tunafaa kusaidiana na kuinuana, na hii keki ni kubwa, hatuwezi imaliza. So nikipata ama nikifikiri watazamaji wameweza kuwafahamu na kuwajua na watawafuata, na muendelee kupiga mziki yenyu, msikufe moyo, na mnajua kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. And we are out.